Yes, mambo vipi? Natumai kwamba uko fresh sana. Karibu tena ndani ya Utaipenda TV, sehemu pekee ambapo nakuletea exclusive interview za kibabe, exclusive interview ambazo unajua mambo mengi sana. Na leo sija kuacha kinyonge sana, niko na sijaja kinyonge, niko na dada yake Gaspar ambaye atajitambulisha majina yake na mengine mengi sana tutayajua kupitia. Lakini ukiachana hivyo, kuna klipu moja hivi ambayo ilitrend ambayo DeckyReal aliposti sister yetu akiwa anajisifia akionyesha the way ambavyo anamkubali DeckyReal sana. So niko naye hapa leo, yote ambayo umeyaona kule utayajua kupitia Utaipenda TV. Mimi naitwaga mtu na nusu. Make sure na subscribe ili kwamba taarifa zote zikufikie kwa wakati. Bari, mambo yakoje?
Nzuri. Tunamshukuru Mungu inshallah.
Nikisema shikamoo nakosea?
Hapana, marahaba.
Shikamoo. Safi sana. Harakati zikoje wewe?
Tuko salama kidogo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Safi. Feel free, jisikie huru, yeah, uwe na amani kabisa. Uone kama tunaongea, tunapiga stori za kawaida. Kitu cha kwanza kabisa nilitamani kujua jina lako, majina yako yote ambayo unatumiaga.
Jina langu mimi naitwaga Tantine Dortea, ndo jina yangu ya kuzaliwa, lakini nyingine watu fulani wamenipanga wananitaga Utamu. Wananitaga Utamu kwa sababu gani? Kulikuwa sherehe ya mkubwa wake ya Gaspar, tukaweka sherehe.
Ndio.
Sisi kuweka sherehe, kwa kuja mmoja kaka hivi akasema, wewe unacheza kabisa kwa sababu uko mtamu sana. Ndio maana wananitagetaga mtamu, Tantine utamu, Tantine utamu. Yaani kote kwenye nitapita wananitaga utamu, ndo hapo.
Tantine Butamu.
Ndo hivyo.
Kwa hiyo jina likaanzia hapo. Na wewe hilo jina ulilipokea vizuri ukaona kwamba linaendana na wewe.
Yaani shida ukikataa kitu wanazidi kukuambia hivyo.
Okay.
Afadhali ukubali kwa sababu vitu viendelee hivyo hivyo.
Okay.
Kwa sababu ukikataa hata watoto ukiwaambia achana hivi kitu kenye unamkataza ndio unamtuma tena.
Anarudia hicho hicho.
Ndo nikaona waniite hivyo hivyo.
Well, acha liende.
Acha liende hivyo hivyo.
Na ukalipokea na mikono miwili.
Hamna shida, yani ndo wananitaka nakubali kama kawaida.
Mimi mwenyewe unajua nilivyolisikia nikasema, "Wa, jina kali sana Tantine Butamu." Da, hatari hatari. Sasa watu hilo jina wewe ulivyolipewa na watu walivyokuwa wanafikiria wakawa wanafikiria sasa, hili jina likawa linaweza likawa ni kuna namna fulani. Unajua mtu anaposema masuala ya utamu, jina la mtu afu likiwekea na utamu, unaweza kuna mambo fulani hivi. Hii imekaaje hii?
Sawa, tuseme kwa mambo tu ya mchiriko hii ya kucheza, mimi nachezaka na niko maarufu sana.
Okay.
Yaani tukishindana hata na wewe tukiingia uwanjani, tukisema tucheze, mimi ni namba 1.
Tutatafuta nafasi nzuri tuone kama kweli unachosema ni chenyewe utanizidi kweli.
Hamna shida, wewe tupambane tu.
Historia yako iko vipi? We ni mtoto wa ngapi kwenu? Mmezaliwa ngapi? Tuje sasa tujue mpaka yani na kina Gaspar na hivyo.
Gaspar ni kaka yangu mimi.
Okay.
Tunachangia baba na tunachangia mama. Yaani hapo hakuna utofauti. Gaspar ni najua ni wa 9 kunifuata au wa 8 sijakosea.
Wanane kwa kufuata.
Ndo hivyo. Na mimi ndo dada yake wa kwanza kabisa, Misumilai mtumbo wa baba na mama.
Kwa nini wewe huku yeye kule USA? Yaani ilikuwaje yani? Kuna nini kimetokea hapo katikati mpaka ukabaki hapa Afrika Nyarugusu, yeye yupo kule USA?
Haya, umesema vizuri. Mimi nilikuwaga nilipo humu. Nikatoka humu nikaenda Kongo, nikasema acha kwa niende tembelea wa Kongo. Kufika kule Kongo mimi nikabahatika nikaolewa.
Ukapata zako mume.
Ndiyo, nikaolewa.
Ndio.
Sasa nikaacha familia yangu huku. Sasa kipindi kenyewe wamebaki wakaniuliza mtoto wangu, mama yangu akaniuliza, sisi tunataka kuondoka.
Ndio.
Nikamwambia hivi, hamna shida mama, mimi ningali na mume huku.
Ndio.
Siku yenye tutaachana nitarudi, lakini kwa sasa hivi niko huku.
Ndio.
Sasa huyo mtoto wako tutamfanyaje? Kwa sababu kule kuna mtoto wangu.
Kuna mtoto wako yupo kule.
Kuna mtoto wangu yuko kule. Mtoto wangu sasa hivi yuko na miaka 16. Mtoto wangu sasa hivi yuko na miaka 16.
Bana. Hizi ni exclusive jamani, hadi mtoto wake yupo kule. Ina maana Gaspar anaishi na mjomba na mwipo wao kule.
Ndiyo, wanaishi kule.
Okay.
Sasa wakabatika wakaondoka.
Sasa mama yangu akaniambia hivi, kwa sababu nilikuwa naolewa na askari. Akasema hivi, mtoto wangu, hapana, usije ukafariki huko, kwa hiyo njoo. Askari hao hawakuwagi na urafiki na mtu.
Hawanaga jema.
Yaani hawanaga njema.
Okay.
Ndo nikatoka huku. Kufika humu akasema sie tunaenda, tunakuacha. Nikasema hamna shida mama yangu, we nenda tu. Msaada wote utakuwa unanisaidia.
Okay.
Ndo hivi niko humu, kama nikusaidia wananisaidia tena sana na wananisapoti sana.
Naona umenenepa, kupendeza.
Na Mungu awabariki kabisa, wananisapoti sana.
Umependeza sana kwa kweli. Na umenenepa.
Asante.
Ndio ulivyokuwa hivi before hawajaondoka au?
Hapana. Nilikuwa mwembamba sana. Sasa kipindi kile tena nilikuwa mwanamuziki.
Okay. Au ulikuwa unaimba?
Nilikuwa nacheza muziki sana.
Ndio.
Huyu ambao anatukana tukana huko Marekani huko, ule mdada kama dada fulani hivi sijui wanamuita Noela.
Danono.
Danono. Nichezaka naye muziki sana.
Ah.
Tena sana.
Jamani, haya mambo yako yanaendelea kuzaliwa, yani yanaendelea kuzaliwa kila baada ya dakika. Hii exclusive ni ya kibabe sana. Kwa hiyo Danono naye ni rafiki yako.
Ni rafiki yangu kabisa, nilichezaka naye muziki sana. Kwanza hii picha kama utamtumia, najua ataniona atasema huyu mwanamke nichezaka naye. Tuchezaka na wakina Mose, kama Mose kashafariki.
Ndio.
Lakini tuchezaka nao muziki mpaka sasa hivi nikaona mwili unaenda na ongezeka ongezeka, kama ni raha, kama ni tabu. Ndio nikaona acha niache muziki, ndio kakua hapa hivi.
Hela hiyo. Sawa sasa. Wakati anaondoka Gaspar alikuwa ni yuko vipi? Yule ndo tunastiki naye kwa sababu ndo mtu ambaye ni public figure, ni famous. Wakati Gaspar anatoka, anaondoka alikuwa ni ana miaka mingapi wakati anatoka hapa Nyarugusu?
Najua kama sijakosea, kama alikuwa na miaka 7, kama alikuwa na 8, najua sijakosea, alikuwa mtoto sana.
Ndio.
Kwa sikufikiria kama anaweza kuwa na kipaji kama hiki.
Wakati mko naye hakuwahi kuonyesha dalili zozote?
Hapana. Yaani alikuwa mkimya sana sana, hakukuwa anaongea. Yaani nikajiuliza huyu mtoto ni mzima au amechanganyikiwa? Kwa sababu watoto wa sasa hivi hawezi kuwa kwa hii hali.
Ndio.
Huyu mtoto mbona ni mpole sana? Hicho kipaji sijui kama kimetoka wapi. Lakini alikuwa hajapiga hata mziki, hajafanya chochote.
Na kwenye familia yenu umesema kwamba wewe ndio ulikuwa unafanya mziki.
Mimi ndio nilikuwa nacheza mziki.
Hakuna mtu mwingine yoyote?
Hakuna mtu mwingine yote. Lakini ukiingia kwenye mapicha mtandaoni hata huko Marekani, mkubwa yake, yani mdhamini wake, mkubwa wake wa mbele yake wanamuitaga Mwana Mboka. Hizo picha utaziona. Naye hakukuwa hata msanii. Usanii utoka huko huko Marekani.
Yaani mambo yote ameenda kuibukia huko
huko huko tu, lakini humu kambini hajafanya hivyo.
Maisha yenu yalikuwaje? Maisha yenu yalikuwa vipi? Wakati yani life ya nyumbani miaka hiyo ya nyuma kabisa yalikuwa ni magumu au yalikuwa tu ya katikati?
Maisha yetu ilikuwa afadhali. Mama yangu alikuwa mfanyakazi, alikuwa tumika kutwesa hapo kwenye maji. Baba yangu alikuwa atengeneza mifereji, yeye ndio alikuwa mkubwa sana wa kutengeneza mifereji ya kushuka maji.
Alikuwa engineer.
Alikuwa engineer. Ndio hapo.
Sawa, tuje sasa hapa mpaka umefikia hivi na klipu ambayo tuliona ile ambayo tumeona DeckyReal ameposti akiwa anakusifia sana, na wewe tumeona pale ukiwa unajisifia sana kwamba dada mwenye utamu wake Tantine Butamu. Nimeona hadi umetoa hela pale ukampa Diki, ukasema kwamba leo nataka kuona utamu wako, nijue ule utamu unaonaga mtandaoni na hapa. Ile ni kwamba ilikuwa ni expression ya furaha uliokuwa nayo ama ilikuwaje? Ni ulionyesha kabisa kwamba ni mshabiki wake wa kweli?
Mimi ile kwanza ilikuwa ni furaha ya sherehe ya rafiki yangu.
Ndio. Okay.
Huyo rafiki yangu tulichezaka na tena kucheza mpira tena tulichezaka naye mpira. Yaani michezo yote ya umu ya utoto ya nini yote nilicheza.
Ndio.
Sasa nilikuwa sijamuona vizuri.
Ndio.
Nilikuwa sikia sikia kwa watu Diki anachezaka vizuri, Diki iko hivi, Diki anakuwa mpole, kasema a na Diki anakuwa vizuri anachezaka sana, nikaona a ndio maana nilisemaga eti sio utamu ambao una nani wewe unawazia.
Ndio.
Ni utamu tu wa kusema eti nyimbo zake ziko vizuri.
Ndio, ndio.
Lakini kuelewa inakuwaka tofauti.
Watu wanaelewa tofauti.
Aha, mimi naweza nikaelewa hivi, mwingine anaelewa hivi.
Ndio.
Na wasanii wote hapa kambini nawapendaga tu sana.
Ndio.
Kama ni huyo huyo na Nyago wote pia, na Nyago naye ni ndugu yangu.
Ndio.
Nyago pamoja na huyo Diki ambao unaongea, mimi ndo kumuona pale.
Ndio. Ah, ndio ilikuwa mara ya kwanza kumuona.
Ndo ilikuwa mara ya kwanza kumuona, ndo maana nimeongea hivi, niasikia sikia kwa watu wetu nakuaga mtamu sana. Na leo nataka sasa ile mwimbo yako uniimbie nione wewe utamu, sio utamu ambao unawazia wewe, hapana.
Kwa nini haukutumia lugha nyingine tofauti na hiyo?
Hiyo
Utamu au neno utamu wewe limekukolea sana?
Nimenikolea sana kwa sababu nimesahau nikafikia mpaka nikafikia hapo.
Au ni kwa sababu wewe unajiita wewe ni mama utamu?
Hapana, sijasemea kwa hivyo. Ila nimesema tu.
Sawa. Nyimbo za mdogo wako zipi ambazo zinakuwa ni favorite kwako, yani ambazo unazikubali sana?
Ne, kama ndo isolele ne sio naipendaga sana.
Kwani unapiga vitu?
Mimi?
Wewe ni mtu wa vitu au hapana? Tuachane nayo.
Hapana.
Watu wengi wanaopenda hiyo nyimbo wanapiga vitu.
Hapana. Hii nayo mshangazi naipenda sana. Mamu ya kalame na mashilimu yetu naipendaga sana. Yaani Mungu ambariki tu mdogo wangu.
Hivi mdogo wako unaongeaga naye mara ngapi ile kwa kama ni kwa wiki au mnakaa kabisa? Kwa sababu kuna muda kuna ndugu ambao wanakuwaga wanapatana sana. Kuna wengine hawapatani, wanaweza kukaa hadi miezi 3, miezi 2 hawajuliani hali kabisa. Yeye iko vipi? Kwako iko hivyo pia?
Yaani yeye iko vizuri. Nikimpigia simu hadi hata awe kushuti, ananiambia dada niko busy, ananiandikia. Lakini akitoka kushuti baadaye tunaongea vizuri. Yaani nipendaga, yaani familia yangu yote nikasema wengine watu wangekuwa hivi ingekuwa vizuri.
Kwani wewe ndo wangapi kwenu?
Mimi ndo wa kwanza.
Wewe ndo dada yao.
Mimi ndo dada yao wa kwanza.
Na mtoto wa kwanza anapopendwa lazima akupende sana.
Ndo hivyo kaka yangu.
Sawa, hapa wewe unajishughulishaga na nini kwa hapa kwetu? Nini ambacho unafanya yeye?
Nachuruzaga biashara ya bia, ya kuuza bia.
Au unawapaga watu ulevi?
Ulevi tu.
Okay.
Si vinaumbiwa kwa sababu watu wakunywe.
Isolele.
Isingeletwa hawangekunywa, ndio hiyo uisolele. Ndo hapo.
Solele nesi.
Ndo hapo.
Sawa, ukiachana na haya maisha ambayo unaishi hapa, ushawahi kujutia kwamba ushawahi kufikaga stage ukasema kwamba najutia kubaki huku Afrika, bora mimi ningeenda kule tukawa pamoja na mama zangu na ndugu zangu?
Hivyo ndo viko sana na tena naviongeaga tena sana. Nili yani niko sana nilichanganyikiwaga tu.
Ndio.
Lakini hivyo nasema kila siku ningekuwa karibu na mama yangu, angekuwa ananilelea watoto, lakini hakuna gisi.
Okay. Watoto wangapi?
Na watoto wanne.
Watoto wanne. Unao pale nyumbani fresh.
Hapana, mmoja yuko huko huko na mjomba wake Gaspar, hapa nina watatu.
Gaspar yuko na bibi yake bwana. Gaspar analea. Yuko na bibi yake. Nataka kusema kwamba yule yule mzee ambaye tunamuonaga kule, maana mzee tunaona sio haba na yeye ndo mzee wako kabisa.
Ndiyo, ndo mzee wangu.
Sure. Kwa hiyo nawe ni Mshimuma.
Ndiyo.
Jamani, hatari kabisa. Mambo ni ya moto sana na imekuwa ni exclusive ya sababu. Hivi ulisema kwamba Dano no mliigiza naye.
Tulichezaga naye muziki kabisa.
Natamani kujua lifestyle ambayo mlikuwa mnaishi naye na yeye ilikuwa vipi? Alikuwa vipi huku Nyarugusu?
Dano no alikuwa vizuri na alikuwa anaongea sana, lakini hakukuwa na kibaya na mtu.
Ndio. Okay.
Yaani mtu kama unamchokoza ataongea, lakini usipomchokoza hawezi akaongea.
Ndio.
Unasikia? Na ile kuongea kwake ni hadi huku, sio mpaka kule Marekani tu. Lakini kuna watu wanamchukia, sio kila mtu anapendwa na watu wote. Hapana. Hivyo kisa anaongeaga kwenye mtandao, huyu naye huyu, huyu naye, watu wanaongeaga sana, lakini huku kambini sijaonaka kibaya chake na mpaka tulichezaka naye mziki sana na wakina Shungu, tulichezaka nao mziki sana. Lakini nikaona niache, nikajiachia tu nikaanza na vya kanisa.
Sawa, tuje hapa. Wewe unafuatiliaga mambo ya Nyarugusu sana, hasa hasa mambo ya wasanii wasanii, au wewe uwaga uko busy na mambo yako ya biashara zako?
Nawasikilizaga sana sana kabisa.
Hili swala la Nyagomani kumuoa Dogo Zuu upande wako umelionaje?
Mimi iko vizuri kwa sababu yeye ashapenda, lakini asingemuoa Dogo Zuu. Angetafuta tu mwanamke mwingine anaoa na Dogo Zuu aendelee tu naye na mziki. Kwa sababu akibeba ujauzito ndio gisi walikuwa na shani.
Ndio.
Ndio kisi walikuwa na Shani. Shani naye alikuwa mwanamuziki tena mzuri tu sana, lakini vile gisa alimuoa na akazaa mtoto wala akazaa watoto na usanii tu ukafanya nini, ukaisha.
Ndio. Umeisha. Yeah.
Unasikia, akapambana sasa na huyo huyo Dogo Zuu. Huyo Dogo Zuu naye, yani wanawake wote wangetulia tu.
Okay.
Mke wake wa kwanza angetulia, huyo huyo Shani naye angetulia, na ule mwingine sijui jina yake angetulia, DJ angetulia.
Adija. Ndio.
Sasa ukiona mwanaume anaoa mwanamke sio kama anakuchukia wewe, hapa ni tamaa tu ya wanaume jamani.
Okay. Yeah.
Sio eti mimi nimeolewa mimi ndio mzuri sana kuzidia mwingine, hapana. Hapa chini ya jua hakuna mzuri kuzidia mwingine. Mwanaume kama anaoa ni tamaa tu.
Okay.
Ndio ningependelea bi mkubwa angerudi tu nyumbani. Angerudi pale kwa mme wake waishi vizuri, waendelee mzao.
Kwa vile wameambiwa hawajaolewa. Alikuwa hajaoa sasa ndo kaoa.
Hapana, sio hivyo, ni lugha za wengine watu, lakini kaka yangu mimi huyu Nyago sijamsikia.
Haujaona interview aliyohojiwa?
Aliojiwa ni kuendeleza tu ya usanii.
Okay.
Kuendeleza tu interview iendelee mbele, lakini kusema eti ameoa hapana. Si wale wengine alikuwa anawaoa na wote aliwavalisha pete. Unasikia? Sio kuoa eti nimeoa sasa hapa hivi nimefika. Mbele na tazoona mwingine tena anaoa, anaona tena mwingine ni mbaya.
Ndio.
Ndio gisi wanaume wanakuaga hivyo.
Lakini sawa, kwa upande wako wewe ndio ambavyo umeona haya mambo yanaendelea, binafsi wewe umejisikiaje? Na kama ungekuwa wewe ni mama yake Nyagomani, ungeamua kitu gani?
Ni kushauria tu.
Ndio.
Basi mimi mzazi nimeshazaa.
Ndio.
Nimezaa mtoto. Ukimkataza mtoto, mtoto wangu acha kufanya hivi, fanya hivi, yeye anakataa. Mama nina hela zangu mimi.
Ndio.
Anasahau kama mimi mama nina sauti.
Ndio.
Yaani ukishakuwa umepata hela, ushakuwa hivi unaenda madaa, unaenda wapi, umeona umemaliza. Na hujamaliza. Mazuri yako mbele kule. Ndio hivyo kaka.
Sawa, tumpe Dogo Zuu. Kumekuwa na kauli pia naye ametoa kwa wifi zako. Unasema Nyagomani nani yako?
Kaka yangu.
Ametoa kauli kwa wifi zako, wale mawifi zako wale ambao wametangulia. Ametoa kauli chafu sana ambayo ilionyesha kwamba amewadharau, badala ya kuheshimu bi mkubwa, mabi mkubwa zake, yeye ameonyesha hali ya kudharau. Natamani umwambie neno lolote Dogo Zuu, kwa sababu wewe Nyagomani dada yako, ni kaka yako, kumradhi.
Ni kaka yangu kabisa. Ni kaka yangu kabisa. Ndio familia moja hivyo.
Tumwambie Dogo Zuu neno lolote sasa.
Dogo Zuu, mwanamke akiolewa anasemaga hivyo tu.
Okay.
Kwa hiyo akuwe natafuta maneno ya kuongea na wabi mkubwa zake. Wale walikuwaga japo hiyo wanasirika kwanza, wanaenda, wanaweza wakarudi kesho, wanaweza wakarudi kesho kutwa. Kwa hiyo akuwe naangalia maneno ya kufanya nini, ya kuongea. Mtu kama ngana anaolewa ndio kisa anakuaga hivyo hivyo tu.
Anajikuta anajua sana.
Anajua sana. Hapana. Kumbe kuku wenyewe wanajua kumzidia yeye.
Ndio.
Usifikirie kama ni usanii tu ndio maana umemaliza. Hapana.
Ndio.
Kuna wengine, mimi simtukani lakini ni wifi yangu. Ni wifi yangu lakini
Asije akashindwa kukupa maji bure.
asije akanikosa kunipa maji. Ni wifi yangu lakini namwambia kuwe na mtu, ukikuta mme wako ameshaoa, muheshimu, mpe heshima yake na vitu vingine vinaendelea. Lakini wewe ukiolewa usifikiri wewe ndio umemaliza, hapana.
Wewe ndio wa mwisho.
Wewe ndio wa mwisho, Ndio.
Wanawake ni wengi kina Zai. Interview imekuwa ni nzuri sana na tumepiga story nyingi sana. Gaspar Nyagomani, tumemgusia Deckyreal na sasa tumalize na nadhani mama yako atakutazama, baba yako na familia yote, wadogo zako. Natamani uambie neno lolote kwa sababu umekuwa muda mrefu sana haujaonana nao, mara nyingi mnaongea kwa simu, sasa hivi watakuona kwenye screen.
Sawa. Mama yangu nampenda sana. Baba yangu pia nampenda sana na familia yangu. Cha mwisho nasema tupendane. Tupendane ndio neno la mwisho, tupendane, maisha yaendelee. Ndio hivyo.
Bwana, ujumbe mzito sana kutoka kwa dada yetu Tantine Butamu. Jamani, hili jina hili. Tuna bato la kucheza mimi na yeye. Amesema kwamba anaweza kucheza kuliko mimi. Tuna bato la kucheza. Hii hapa tunahifadhi. Siku nikija tena hapa itakuwa ni mwendo wa kucheza, ni mziki kwenda mbele. So tumekuwa na story nyingi sana, lakini nikuache sasa. Nafikiria tutakutana tena baadaye kwenye exclusive interview nyingine ambazo tutakuja kuzipiga. Naamini uko na mimi na umekaa kama mtu kuendelea kusubscribe kupitia Utaipenda TV, chama la wana. Hapa unapata burudani, sanaa, michezo kwa ujumla. Mimi naitwaga mtu na nusu. Nyuma ya kamera niko na hashtag kubwa. Oya, tukutane baadaye sana.